Bosi, bosi tena ni nini jamani, umekuja umevaa hiko? Bosi, unajua umekuja kama vampire. Sasa bosi, unafikiri ukija huku dukani namna hiyo, unafikiri hao watu watanunua kweli hivi vitu? Bosi, watafikiri tumekuja kuloga mwe. Bosi, na manguo gani tena leo umevaa? Unajua wakati mwingine bosi, na wewe huwa unajitizama, ndio maana unauaga unanisababishia mimi matatizo ya kuweza kuongea kitu ambacho sicho kizuri. Bosi, unajua kabisa yani mimi nakuheshimu na ndio maana wewe unanipa kula bosi, lakini vitu ambavyo unavyovivaa bosi, mteja akiingia sasa atafikiri shumi leta limekuja mwe. Ama bosi, sasa hebu niambie ni vitu gani hivyo umevaa? Bosi, unajua wanasema kwamba yani wewe mwenyewe unaliuza duka lako. Sasa bosi, wewe mwenyewe umevaa hivyo kweli, utasema vampire anataka sasa kuruka bosi. Mimi Sikola nitafanya nini? Sikola nitafanya nini sasa? Yaani mimi mwenyewe umenitisha mwe, umenitisha. Anayekulipa mshahara ni nani? Eti Sikola, anayekulipa mshahara ni nani? Si mimi boss wako? Yaani boss wako nimekuja dukani unasema nimekuja kukutisha. Sikiliza nikwambie, siku hizi haya ndo mafashion. Ukikaa huko kwenye mativi, wengine wanavaa maviroba, wengine wanavaa sijui makochi, wengine wanavaa sijui majumba na vitu vingine. Sasa mimi nimevaa hivi, nimekutisha na nini? Hizi ni fashion. Unajua mimi nimetembea kutoka wapi? Nimetembea kutoka huko nyumbani. Na kwanza bosi, nimeshachoka kutembea. Wewe unaniita bosi bosi tu. Mimi ni bosi au ni box? Mbona mnipi pesa zangu kama kweli mimi ni bosi? Natembea kwa mguu, napiga kisigino, hata nikitaka kula vizuri hata sili vizuri. Na kule nyumbani mjomba amekuja anakwangua mpaka sufuria. Yaani ukoko sasa hivi tunapeleka mezani. Alafu unataka kuniita mimi bosi bosi. Mimi mwenyewe nimeshachoka na ubosi bandia. Nataka ubosi kweli kweli. Naomba umpigie shangazi Kipusa, mwambie nataka ubosi kweli kweli hapa. Bosi na wewe, huyo shangazi yako si umemwacha nyumbani? Mimi sijaonana na huyo shangazi yako kwa kitambo kirefu. Sasa utaniambia nimuite shangazi yako, namuitia wapi? Unajua mimi yani kiswaswa dukangu kaliko changa, yani mpaka nitafute tupini nitubonyeza nitubonyeza, sasa si nitachoka bosi. Mpige amo na simu na wewe nawe. Yaani wewe unaonana naye mara nyingi kuliko mimi ninavyoonana naye. Yaani mimi alichoniambia ni kuweka pesa benki. Sikiliza nikwambie boss, nyinyi mabosi wawili huwa mnaelewana. Mnaelewana nyinyi. Usije ukanifanya mimi Skola nikae hapa na mawazo eti nimekaa ninawaza. Bosi anakuja naanza kutetemeka. Yaani unajua hapa mwenyewe nimeshatetemeka, mikojo inataka kunitoka. Nikajua kwamba bosi sasa wamekugeuza chuma ulete. Ah, lakini kumbe bosi umekuja leo kuja kunisalimia. Karibu bosi, basi uketi. Lakini bosi, wateja wataogopa, wataogopa. Skola, ninachotaka ni mapesa. Na leo nataka nile ni chakula lizuri. Unakumbuka kuna lile limkate la nyama limewekwa manyama kule na sijui marojorojo na mavitunguu manini, lina mavitu matamu matamu. Leo nataka nilile hapa, alafu nataka ninywe soda mbili, soda mbili. Yaani nataka nikiondoka hapa kitumbo bwi, yaani nikienda nyumbani na jazia jazia, kwa sababu mi na mjomba tunaenda nusu nusu, tunaenda nusu. Yaani baba Dorian anakula kidogo, lakini huyo mjomba aliyekuja, mjomba ana tumbo ndefu, sijawahi kuona. Yaani hata nikijitahidi kumwambia mjomba taratibu, mjomba yani anakwenda, yaani hata kama ni uji tunakwenda vikombe viwili viwili, wakati yeye alitakiwa anywe kimoja, alafu mimi ndo ninywe viwili, mimi simpishi. Lakini yeye haoni hilo. Lakini kilichonileta hapa pia, nataka nilambe sukari. Nataka nilambe sukari. Sijalamba sukari muda mrefu. Leo nimekuja kulamba pia sukari.
Badala ya kufanya kazi umekaa hapa unanisimamia. Unanisimamia kitu gani? Eh? Naonekana kama babu yako uliyemwacha kijijini kwenu? Ama unatakiwa ufanye kazi. Bosi wako anapokutuma majukumu, unatakiwa ufanye kile ambacho umetumwa, na sio kuja kujisimamisha tu hapa bila kuwa na kazi maalum. Eti Kishimba, ama unafikiri hiyo ofisi ni unatembea tembea umekuja kuonyesha mashindano ya ulimbwende? Jerry nakulipa bure kwa kuja kutembea ofisini. Viatu vyenyewe unavyotembelea unatembea kama kubota, ardhi yenyewe inatikisika. Eti Kishimba, sikiliza nikwambie wewe mwanamke, nadhani unanipanda unafika. Yaani hii kampuni umeifanya kama ni ya baba yako mzazi ama ya babu yako ama ya yule shangazi yako ambaye anasubiri taarifa mbaya kule kijijini, wakati hii kampuni ilikuwa ni ya kwangu na mpenzi wangu. Wewe ni kama sehemu tu, na sikukutoa hapa kwa sababu ya mpenzi wangu. Nataka nikukumbushe hilo.
Naomba nikwambie kitu kimoja tena, kikukae katika akili yako, utoniletea mimi mchezo.
Hivi nikuulize, we mwenye kichwa kama lollipop, unampigia nani kelele? Ni mimi Kishimba. Wacha nikwambie, nilikuwa nimeleta barua ya kuacha kazi. Naona hii kampuni yenyewe haina mbio ndefu. Bosi anayeendesha mwenyewe ubongo wake haupo. Ni sawa sana kuendeshwa gari ambalo unasubiri lisogee, halina injini ndani, litasogeaje? Sikiliza nikwambie. Jerry, that is your name. Naitwa Kishimba. Najiamini kwa kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Nimekuwa nikitumikia hii kampuni tokea Madam Tina yupo. Hajawahi kunipeleka kama unavyonipeleka wewe, japo alikuwa ni bosi. Nikwambie tu na mashavu yako kama ngedere aliyepoteza ramani, kwamba mimi huwezi kunitisha kwa chochote. Huna pesa ambayo unaweza ukanilipa mimi. Kama umeweza kumfukuza mdogo wako ambaye alikuwa anakusaidia, utasaidika na nani wewe Jenje?
Kishimba, unanitukana mimi? Unamtukana mwanaume ambaye amekuweka hapa kwenye kampuni na anakulipa pesa. Kishimba, pesa zangu ndo zinazokufanya uende chooni wewe. Usisahau kabisa hilo. Huyo Tina ungemfahamuje? Kama nilikuwa simtunzi vizuri, unajua nilikuwa nampikia. Ha? Sikiliza nikwambie Kishimba, hautonipanda kichwani. Na naona hata hakuna haja wewe kusubiri. Nataka uondoke sasa hivi katika hii kampuni, na hakuna kitu chochote ambacho nitakachokulipa tena. Umeshakula pesa za bure. Kazi yako ni kutembeza magauni ambayo yamejaa mipasuko na matatizo huko ofisini, gauni ambalo ni zito hata kulinyanyua mwenyewe ni shida. Kishimba, huo mguu ukinyanyua haunyanyuki vizuri kwa sababu ya kula tu na kuvimba katika kiti ambacho umewekwa pale ili uweze kufanya kazi. Sasa sikiliza nikwambie, utakula kwa huyo shangazi yako kijijini. Toka katika ofisi yangu.
Ofisi gani? Iko wapi ofisi? Mbona Kishimba sioni ofisi jamani? Sikiliza nikwambie, bosi kichefuchefu, kama kazi ni ya kwako fanya mwenyewe, umesikia? Na hata siku moja usije ukalogwa ukanyanyua simu yako ukanipigia unaniuliza Kishimba, faili gani liko wapi na wapi ni wapi, kwa sababu ndani ya kichwa chako kumejaa funza. Wenzako wakati wanagaiwa ubongo, wewe ulienda na kimbelembele chako ukatiwa maji kwenye ubongo, ubongo umejaa maji. Angalia namna unavyotaabika. Na nikwambie tu Jerry, bado hujataabika vizuri, kwa sababu TRA inakusubiri. Kumbuka hujalipa kodi kwa miaka mingapi? Wewe ni kama mhujumu uchumi, usipoishia gerezani utakuwa kichaa. Nakwambia tena, na kabla sijakuona ukiwa umechanganyikiwa, wacha mimi nikanyage niende. Ukimpiga chura teke una
Na wewe umekuja kutafuta nini tena huku? Manake sikujua kama utakuja huku. Eti wewe ulikuwa unakaa kwa bwana wako yule mwenye mapesa, bwana na mdomo utasema callboy. Eti leo umekuja umeona uje umsalimie mjomba wako James. Mjomba umemkumbuka? Umenikuta hapa. Mimi nilisema ni kama kisiki cha mpingo, hakuna mahali popote ninapokwenda. Zuena, hebu niambie, yule bwana ameshakubali kuja kulipa mahari yangu? Kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho ninachokisubiria hapa na hakuna kitu kingine. Nataka huyo bwana aje alipe mahari yangu bwana. Mimi nimemwozesha binti mwenye nguvu na binti mpambanaji, ama sivyo Zuena? Ni kitu gani tena umekuja kuniambia mjomba wako? Ama unataka sasa tukapigane na yule bondia mwenye upara, utasema kiwanja cha kuchezea mpira? Unataka mimi nikusaidie kitu gani? Manake ukija tu unajua ni matatizo, hata macho yako yamekaa ni matatizo. Niambie ni tatizo gani lililo?
Mjomba mwenzangu atoe mahari wapi? Mambo yameharibika huko, mambo ni mkide mkide. Mjomba, yule mwanamke kumbe ndo mwenye kila kitu. Mjomba, yani natoka kapa, yani katika nyumba ambayo nimekaa ya kwanza naondoka kapa ni ile. Mjomba, huwezi amini yule bwana, yani kama anijui, yani mimi ni kama takataka kwake. Mjomba, naomba unistiri, japo katika kile kijumba chako unajua kabisa Zuena siwezi kuvumilia na kukaa huko, lakini nitafanyaje? Sina mahali pa kwenda mjomba, siwezi kulala barabarani, watu watanicheka. Mjomba, wewe pekee ndo ambaye unaweza ukanistiri na nikaweza kukaa na wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanistiri zaidi yako wewe. Mjomba, tambua kwamba katika hii shida wewe pekee ndo unaweza kunivusha.
Tafadhali naomba univushe mjomba, naomba univushe, kwa sababu yule mwanaume namna ambavyo anavyonifanyia vituko, anavyonifanyia, kaniambia siondoke hata na kijiko. Kijiko mjomba, kila kitu na.
Yule Kabwela ni mwizi, nakwambia tena, yule Kabwela mwanangu ni mwizi. Sasa unataka kukaa na mjomba wako, umekuja na chochote? Una chochote? Utakula nini pale? Unajua palivyokuwa pakavu, siku ni pakavu. Mimi nilikuwa nasubiri neema kutoka kwako, yaani nilivyokuona nikajua kipengele cha malaika kimeshuka. Eh? Na wewe umekuja tena na matatizo mama yangu. Sasa ni nani atamsaidia mwenzake? Ni mimi mjomba wako ama ni wewe Zuena? Unajua Zuena, mimi nakwambiaga, angalia bwana wa maana wa kwenda. Zuena, hujazeeka hivyo, we bado ng'ombe ambaye maini yake yako bora. Unaweza ukapata mwanaume ambaye akalisukuma gurudumu bila kujua kwamba umezeeka. Zuena, yale mapodapode ambayo wenzako wanajipaka, kwani Zuena mwanangu huwa uyaoni? Yaoni? Jipurure, jipurure, atakupata tu bwege mmoja atakuwa na wewe na tutakuwa tumetoka kimaisha.
Unajua nini mjomba, wewe huwa unajiwazia tu, wewe ni wewe tu, humwangaliagi mtu mwingine mjomba. Eh? Maisha yangu yote yameshakuwa hivi yalivyo, maisha yangu hayaeleweki, na bado mjomba unataka kunichanganya zaidi. Hivi mjomba, unaelewa napitia changamoto gani? Mjomba, nakwambia mwanaume ambaye nilijua kwamba ndo mwanaume ambaye nitasukumana naye mpaka uzeeni amenifukuza, hataki hata kuniona. Nyumba amemkabidhi ule kigagula wake. Mjomba, unaniambia nianza kujipurura. Najipurura kwa furaha gani ambayo niliokuwa nayo? Ama mjomba nikupe hizo poda upake wewe? Maanake unaonekana kazi unaijua vizuri kuliko mimi. Mjomba, sitaki kukutukana, lakini najua mjomba uwaga unanipeleka ili niweze kupata pesa. Mjomba wangu, kwani unakuwa unanifanyia kitu hicho? Mjomba, nataka kusitirika. Sasa hivi ni zamu yako kunibeba na mimi. Nikifukuzwa kule, yani yakifika mwisho, mjomba, kwako ndo ninafika. Na itakubidi uje unipokee kwa sababu pesa zangu nyingi umekula.
Mwalimu, leo sijisikii kusoma mwalimu. Nimelala chini mwalimu, kila mahali kuna niuma. Nimelala chini usiku mzima, sikupata usingizi. Kulikuwa na baridi, sakafu ilikuwa na baridi mwalimu. Na hii ni kutokana na kile ulichomwita ukamwambia baba, alienda kumwambia mama. Na huwezi amini, huwezi amini, mama kitu alichokifanya ni kunifukuza nje. Nimelala nje mwalimu. Mwalimu, ukiendelea wataniua. Baba yangu hata ajali kama nikifa, anatamani hata niondoke katika maisha yake. Mwalimu, sitaki kurudi katika ile nyumba, sitaki kurudi katika ile nyumba mwalimu, tafadhali.
Mary, nitizame mimi, nitizame mimi mwalimu wako. Sikufanya hayo ili uweze kupita katika shida wala changamoto yoyote. Mary, naamini ya kwamba nilichokifanya nilitaka baba yako aweze kukufukuza mwenyewe nyumbani kwa mikono yake. Mary, hauna haja ya kurudi nyumbani kwa sababu tayari nimesharipoti suala hili. Utakaa na mimi. Muda wa kwenda boarding ukifika, utaondoka na kwenda boarding. Mary, nitapambana na wewe mpaka kiama. Unajua kwa sababu gani? Ukiwa hauna kitu, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaungana na wewe, ambaye anakuwa rafiki yako, ambaye anakusapoti kwa chochote. Ni kwa sababu gani? Wanaona kwamba hauna faida na wao. Lakini mimi nayaona maisha yako ukiwa na msaada na watu wengi.
Mwalimu, kama usingekuwa wewe, sijui kama ningeweza. Mwalimu, kuna kipindi nilifikiria hata kuondoka katika hii dunia kwa namna ambavyo nilivyochoka. Mwalimu, sijawahi kuwaza kwamba maisha yangu yangekuwepo ni ya namna hii. Sijawahi kufikiria kama ningekuwepo na tabu za aina hii. Mwalimu, kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini nipitie shida zote hizi? Kwa nini nipitie changamoto? Kwani na watoto wenzangu ama wasichana wenzangu wanapitia mateso ninayopitia mimi?
Mama wa kambo nilijua ni mama, lakini wapo wengine kama Maua wenye roho mbaya. Sijui nilimfanya nini. Yawezekana mimi ni mkosi kwake. Sijui kwa nini ananichukia yule mama.
Nakuelewa vizuri, lakini hupaswi kuyawaza hayo. Wewe sio mkosi kwa mtu yoyote. Nataka utambue, wewe ni msichana mwenye bidii, na ninachokijua yule mama yako kuna kitu anakiona ndani yako, anaona namna ambavyo utakuja kufanikiwa baadaye. Mary, wewe ni msichana ambaye ndani ya akili yako ukiamua na kujikubali kwamba umeamua kupambana na maisha utafika mbali. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa wewe kama sio wewe Mary. Mary, jukumu la maisha yako umelibeba wewe, hajalibeba baba yako wala yule mama yako mwenye mdomo utasema pulizo lililopulizwa na likanyang'anywa hewa. Umelibeba wewe mwenyewe. Niangalie mimi Mwalimu Gabi, kama ningeachukia maisha yangu leo nisingekuwa mwalimu na kukufundisha. Nataka na wewe utambue hilo na uliweke katika akili yako.
Umekuja kufanya nini hapa ofisini? Sijakuita Paula uje uniharibie siku hapa ofisini. Umesikia? Hii sio nyumba ya shangazi yako wala ya bibi yako. Unaweza ukaingia muda na wakati wowote unaotaka. Nilishakwambia ukiwa unataka kuniona mimi, hata kama ni baba yako mzazi, nikiwa ofisini inabidi upige simu uniambie kwamba unakuja, kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ambacho mimi nakifanya huku. Kama niko kwenye mikutano na watu maalum, nasema nimekuja kumwona baba. Unafikiri hapa nalima dagaa ama nalima unga ama nalima mchele? Niko hapa nashughulisha akili yangu ili niweze kupata pesa ya kula na familia yangu. Wakati mtoto kama wewe ukifugwa, yani hata ufugeke, ni kuruka tu huku naruka kule, huna hata makazi maalum. Ni nini ambacho kimekuleta hapa, mtoto usiyekuwa na adabu? Yaani kwanza siku niliyopoteza pesa yangu kwenda kutangaza upumbavu, natamani hata ile redio inirudishie hiyo.
Kweli baba, unaweza ukasema hilo? Unaweza ukasema hilo baba? Mimi ni binti yako, nimekuja kujua baba una mpango gani na maisha yangu, kwa sababu wewe ni baba yangu. Sikukutafuta mimi, ulinitafuta we mwenyewe. Na babangu, sikiliza nikwambie, siwezi kukaa kwa watu na nyanyasika na teseka wakati wewe upo. Upo unakula maisha, unasherehesha na visichana vidogo umejaza nyumbani. Baba, sikiliza nikwambie, kale kasichana kadogo ulichokaleta huko nyumbani katakukosanisha na kila mtu, kwa sababu unaambiwa lakini hutaki kufumbua macho yako na kuona. Baba, unataka nikufumbue macho na nikwambie? Baba, sikiliza nikwambie, mimi sipigani na kale katakataka. Hapana, hata mara moja. Bado kufungua nepi vizuri akajajua wala kuifunga. Nitapiganaje nako? Baba, yule msichana nimemzidi umri, nitakuwa napigana na kivuli cha mdogo wangu. Come on baba, mimi ni damu yako.
Wakati mwingine ukifungua hilo bakuli hapa, unanisikia vizuri? Wakati mwingine unapokuja unakuja kuongea na Daudi, uongee kwa nidhamu. Umesikia we mtoto kiberenge? Umenisikia vizuri? Kiperenge ndete wewe, mwangalia kwanza, macho kama ndubwi. Umekaa tu hapo unanipigia kelele za pale na pule na pale na pule. Baada hata mgomba una baba yake, ule mti wenyewe una baba. Hakuna kitu kisichokuwa na baba yake. Lakini kama utapoteza heshima na huyo baba yako, unategemea ni nani ambaye atakubali kuwa na mtoto asiyekuwa na adabu kama ulivyokuwa wewe? Yaani ni bora nikaokota mbwa wa sokoni, naweza nikamfuga akafugika kwa nidhamu kuliko wewe Paula. Halafu nianze kukaa eti nimevimba kabisa, nina mtoto. Mtoto gani? Which, where and how? Unaweza ukanipatia hayo maelezo? Mjinga. By the way, Joyce, nimesoma CV yako imeandikwa vizuri sana na una experience ambayo kwa mtu ambaye nilikuwa namtaka, na kiukweli nataka mtu ambaye yuko focus na atafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa, kwa sababu hii kampuni kama unavyoiona ni kampuni ambayo nimetake over muda sio mrefu na nataka ifike mbali, na kwa mujibu wa hizi kampuni ambazo umepita, kampuni zote ni kubwa. Mimi kama Mwenye kampuni changa, nafurahi sana kumpata mtu ambaye ana experience, tukaanzisha ama tukaendeleza naye kampuni ambayo tayari niko nayo. Sam, nafurahi sana umekuja kwangu, na kiukweli najua utaleta matokeo ambayo ni positive katika hii kampuni yangu. Karibu sana katika kampuni ya Sam Enterprise. Naamini ya kwamba tutafanya kazi kwa pamoja na kuifikisha kampuni hii mbali.
Bosi, nashukuru kwa kuniamini. Nakwambia na kukuhakikishia kwamba hutojutia. Ni kweli nina experience ya kutosha kabisa katika kuifanya kazi hii, na mimi ninafurahi kwamba umenipokea vizuri na kuhakikishia tena nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuyafanya yale yote ambayo utahitaji katika hii kampuni, na nakuahidi sitokuangusha. Bosi, nataka uelewe kwamba mimi nimedhamiria kuifanya hii kazi hii kwa moyo mmoja, na hizi kampuni nazijua vizuri, namna ya kufanya nazo kazi, namna ya kupata wateja, namna ya kufanya marketing ili tuweze kupanua wigo mkubwa sana kwa wateja wetu na waweze kuongezeka. Kwa hiyo bosi, usijali, uko na mtu ambaye anauelewa na kitu ambacho anachotaka kukifanya katika kampuni yako.